Viongozi mbalimbali kutoka nje ya Tanzania wameanza kuwasili nchini kuhudhuria maziko ya kitaifa ya Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa aliyefariki usiku wa kuamkia Ijumaa ya Julai 24 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Burundi Jenerali Alain Guillaume Bunyoni amekuwa kiongozi wa kwanza kutoka mataifa ya nje kuwasili hapa nchini majira ya saa 5:20 kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania, ambapo amesema Burundi imepokea kwa mshtuko na majonzi makubwa taarifa ya kifo cha hayati Benjamin William Mkapa, na hivyo kutokana na urafiki wa kindugu baina ya Tanzania na Burundi amekuja nchini kuwakilisha wananchi wa Burundi kuomboleza na Watanzania kifo cha Mkapa.
Mheshimiwa Mkapa, kama wananchi wa Burundi tutamkumbuka kwa mengi, lakini makubwa na machache, mtu ambaye cha kwanza aliyejitoa kwa umoja na maendeleo ya Afrika kwa jumla, na pia ni mtu alishiriki na nguvu zake kwa amani ya eneo la Afrika na amani hususan ya Burundi.
Katika msafara wake, waziri mkuu huyo ameambatana na spika wa baraza la Seneti la Burundi Mheshimiwa Révérien Ndikuriyo, ambaye kwa upande wake amesema kifo kimeyapokonya maisha ya hayati Benjamin William Mkapa ambaye bado alikuwa akihitajika kwa kiasi kikubwa, na hivyo Burundi imempoteza msuluhishi mkubwa.
Warundi tulipokea kwa masikitiko makubwa na tunamkumbuka mheshimiwa kwa mambo mengi aliyofanya Tanzania, ndani ya Tanzania kama nchi ndugu rafiki na ndani ya Afrika, na tutamkumbuka Warundi kama msuluhishi.
Waziri Mkuu wa Burundi Jenerali Alain Guillaume Bunyoni ameambatana na naibu katibu mkuu wa chama kinachotawala nchini Burundi cha CNDD-FDD Mheshimiwa Joseph Ntakarutimana. Akizungumza mara baada ya kuwapokea viongozi hao, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi amesema.
Ujio wa Waziri Mkuu wa Burundi kwa Tanzania imekuwa ni faraja kubwa kwetu, ukizingatia kwamba msiba huu kwa Watanzania na hususan kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni msiba mzito sana. Kwa ndugu zetu wa Burundi kutukimbilia wakati huu wa msiba, wamedhihirisha kweli hawa ni ndugu zetu.